Usiku mmoja wa mwezi Aprili mwaka 1987, ukanda wa Afrika Magharibi ulipata baraka kutoka kwa mmoja wa viungo bora sana asiyekuwa na mambo mengi uwanjani zaidi ya kuhakikisha timu inakuwa imara sana wakati wa kujilinda. Yes, jina lake kamili ni Mikel John Obi, mzaliwa wa jiji la Jos nchini Nigeria. Baba yake mzee John Obi alikuwa ni mmoja wa watu wa jamii ya Igbo Ethnic Group. Hii ni jamii maarufu ya watu wa Igbo ambao wanaongea Igbo language katika kuziishi tamaduni zao hususan nchi za Afrika Magharibi. Mikel Obi alianza kufukuzia ndoto zake za kuchezea mpira wa kulipwa katika kituo cha Pepsi Football Academy. Kutokana na uwezo wake kuwa mkubwa sana uwanjani katika eneo la kati ya kiwanja, basi alichaguliwa kama kiungo bora wa kituo cha Pepsi Football Academy. Ndio uwepo wa Mikel John Obi katika kituo cha Pepsi Football Academy ilikuwa ni kama njia ya Mikel Obi kufikia ndoto zake, na hii ni baada ya kuchaguliwa na timu ya Plateau United ya nchini Nigeria kwa ajili ya kuendeleza kipaji chake. Kutokana na uwezo mkubwa wa Mikel Obi, mwaka 2004 timu ya Plateau United ilianza kumuuza Mikel Obi katika timu inayoshiriki ligi ya Norway, timu maarufu kwa jina la Lyn FC. Miaka miwili baadaye, Mikel Obi alisababisha mashabiki wa Manchester United duniani kote waonje kikombe cha mateso makali sana kuhusu usajili wake kuelekea Manchester United. Wakati anahojiwa na kituo cha Dubai Eye Radio, Mikel Obi alisema, "Ni kweli nilisaini pre-contract na klabu ya Manchester United na ilikuwa ni vigumu kukataa kwa mtu kama Ferguson anapokuahidi kukupa nafasi kwenye timu yake, ila nilipofika Uingereza kwenda kujiunga nao kupitia kwa Abramovich na kocha Mourinho, walinipeleka kwenye hoteli kunificha na wakaniahidi pesa nzuri zaidi ya Manchester United. Mwisho wa siku watu wengi walijua nimetekwa, lakini si kweli. Na nilivyoona watu weusi wanapewa nafasi sana ya kucheza pale Chelsea, moyo wangu kaamua kuelekea katika klabu hiyo ili kutimiza ndoto zangu." Yes, mchawi mpe mtoto wako akulele. Hii ni kalamu ya mwandishi Kichangani Finest almaarufu kama Mumba JR 360 kutoka kule Instagram. Jina langu ni Jackson Mbaga.